Karibu Smartdarasa. Kwa majina naitwa Elias Godlisten Mrina, ni mimi mwalimu wako. Usisahau kulike na kusubscribe katika chaneli yetu ili kupata ujumbe kila tuwekapo video mpya. Vilevile unaweza kudownload app yetu katika Play Store ambayo ni bure kabisa. Je, umewahi kusogeza msumari au kipande cha chuma karibu na spika? Vitu vyenye asili ya chuma huvutwa visogezwapo karibu na spika. Ukweli ni kwamba kinachovuta msumari karibu na spika ni sumaku ndani ya spika. Sumaku ni aina fulani ya jiwe lenye uwezo wa kuvuta vitu vyenye asili ya chuma. Vitu vyenye uwezo wa kuvutwa na nguvu za usumaku huitwa vitu usumaku, yaani magnetic materials kwa lugha ya Kiingereza. Mifano ya vitu hivyo vyaweza kuwa chuma, kobalti au nikeli. Kwa upande mwingine, vitu visivyovutwa na nguvu za usumaku hufahamika kama vitu visivyo usumaku, yaani non-magnetic materials. Mifano ya vitu visivyo usumaku, yaani non-magnetic materials, huwa ni plastiki, mbao, shaba na brasi. Kila kitu chenye usumaku huwa na ncha kuu mbili, yaani kaskazini na ncha ya kusini. Kwa lugha nyingine, north pole and south pole. Ncha hizi ndizo hufanya sumaku iwe na tabia zinazoonekana kama tabia za sumaku. Nguvu za uvutano katika sumaku yoyote huwa kubwa katika ncha zake, na ncha hizi huongozwa na kanuni kuu mbili. Moja, ncha zinazofanana husukumana zinapokaribiana. Mbili, ncha zinazotofautiana huvutana zinapokaribiana. Sumaku huwa na maumbo mbalimbali, ingawaje maumbo maarufu ni mduara, umbo U na umbo la mche. Sumaku hutumika katika maeneo mbalimbali kama vile kwenye utenganishaji wa vitu vya usumaku na vile visivyo usumaku, utengenezaji wa vifaa vya umeme mfano spika, mota na jenereta. Je, ni matumizi gani mengine ya sumaku unayoyafahamu? Tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Kwa maoni, mawazo au ushauri, usisite kuwasiliana nasi kwa nambari tajwa hapo chini. Vile vile usisahau kulike na kusubscribe ili upate ujumbe kila tuwekapo somo jipya. Karibu sana Smartdarasa.